Yaani Farani, ukisikia leo kamanda mkuu yuko zamu, inabidi uelewe.
Ukiwa na maana gani?
Ananielewa miayo kwa sababu Azizi mwenyewe kashasema 1 2 3, hakuna kurudi nyuma, mambo lazima yaendelee.
Okay.
Vipi, uko poa?
Iliko vizuri kabisa, iko njema. Tazama ilivyo vyema na kupendeza, ndugu wakae pamoja kwa amani na umoja kabisa. Hii ni Zaburi kutokea Biblia takatifu kabisa. Lakini wakikuuliza iko nini, waambie steam zimelipiwa, so kwa maana ya Joh Makini, na wakisema kwamba ni wasaa gani, wasaa kuchange vibe, sio wa Chino Kid na Stamina. Ni muda tena ule ule wa Masela, sina maana Star Times, muda wa Central Clouds TV. Mimi naitwa Farhan Kiham na hapa niko na bibie Aziza Abdallah Malik, binti kutokea Kashai, Bukoba, Tanzania. Na kulia kwangu niko na Revive
Bye bye.
Us Again. Hii ni Central Clouds TV. Karibu sana. Ukiambiwa jaribu, maana yake try again. Lakini kwa Mungu kuna majibu na maswali. Waiteni wote waje kwangu.
Asante mkulima wa Morogoro.
Waiteni, waacheni watoto wote waje kwangu, kwa maana ya ufalme wa mbingu ni wao.
Ndio.
Haikuwa na maana ya watoto wadogo wachanga wa kunyonya, hapana. Waiteni watoto wote. Wewe pia ni mtoto wa Mungu.
Asante.
Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Habari za mtokako,
Ni njema kabisa kwema.
Kwema.
Bibi Aziza?
Wakati Farhan Kihamo anafungua rasmi hapa, ametupitisha vizuri kwenye baadhi ya maandiko kutoka kwenye Biblia Takatifu, lakini
Au Zaburi?
akawatambulisha pia wageni wetu.
Sababu wewe ni Muislamu kama mimi.
Afleo.
Alafu pia tunachotakiwa kukifahamu kuhusiana na ugeni huu tulionao leo Central ni kwamba siku inakaribia. Siku ya nini? Jiandae kwa usiku wa sifa, kuabudu pamoja na maombi. Umejiandaa vipi ya Tanzania na kulia mbele za Mungu? Huduma ya Afleo Tanzania inakukaribisha kwenye mkesha utakaochoma moto wa kiroho ndani ya moyo wako. Ni lini tukio hili linafanyika, wapi? Tuko hapa na wageni wetu tayari. Karibuni sana Central.
Tunashukuru sana. Sawa.
Watazamaji naamini watakuwa na shauku sana kwa sababu wanasemaga kipindi cha mwisho wa mwaka ni kipindi ambacho watu wengi sana wanatamani baada ya yote magumu waliopitia huko mwanzo wa mwaka, wanatamani kuendelea kumlilia Mungu at least waone kama vipi mwaka wa kufuata utaishaje. Kwa ujio wenu huu naamini mtakuwa mmekuja kuyasema mazuri sana kutoka upande wenu. Karibuni sana Central.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Tujitambulishe kisha tuendelee na mchakato mzima.
Sawa, nashukuru sana.
Karibu.
Mimi naitwa Ana Munyagi, ni administrator wa Afleo Tanzania. Ndio, nashukuru.
Mimi naitwa Pastor Timothy Mwita, ni mlezi wa Afleo Tanzania.
Okay. Sawa, kuna mtu anaweza kaa anasema mimi labda ninaona tu matangazo, sijui nini kinafanyika huko, kuna nini kinafanyika. Pengine Afleo imekuwa inafanyika kwa mwaka wangapi mfululizo na mwaka huu pia nini hasa kitakuwa kikubwa zaidi? Karibuni.
Asante sana. Afleo imekuwa inafanyika, hii itakuwa ni mara ya 14.
Wow.
Toka 2011 kila mwaka tunafanya. Ni ibada za kusifu, kuabudu na maombi. Tunaombea taifa letu la Tanzania na Afrika. Ndio. Na Afleo ambao watu hawafahamu ni huduma ambayo inaunganisha makanisa yote bila kujali dhehebu. Kwa wanakuja pamoja, wanaungana pamoja, wanaandaa ibada ya kusifu na kuabudu ambao watu wote wanakaribishwa. Kwa hiyo tunakutana pamoja, tunaimba, tunamsifu Mungu, tunamwabudu, tunaomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania pamoja na Afrika.
Wow.
Ndio, karibu.
Mtumishi, karibu.
Asante. Labda tuseme kwanza Afleo ni nini?
Yeah.
Afleo maana yake ni Africa Let's Worship.
Yeah.
Africa Let's Worship maana yake Africa na tuabudu. Afleo inatuweka sisi wote kama Watanzania kwa ajili ya kazi moja tu. Kusudi la kukutana kwetu ni kumfanyia Mungu ibada. Na ndio maana katika mara zote hizo 13 zilizopita na hii ya kesho kutwa ya mara ya 14, hakuna kiingilio, hatuuzi kanda, hatuzindui albums, hatufanyi live recording, hatumnadi mtu kwa maana ya kumtaja mtu kwamba bwana leo tazama tuna nani. Hiyo sisi hatufanyi. Kwa hiyo sisi star wetu mkubwa ni Mungu mwenyewe.
Mungu.
Kwa Kwa hiyo uwepo wa Mungu ndio tunaotaka uwe sehemu ya maisha ya Watanzania. Na ndio maana kati ya packages kubwa zinazofanyika pale patakuwa na neno la Mungu, patakuwa na maombi, na maombi hayo yamegawanyika katika maeneo makubwa mawili. Tunaiombea nchi yetu ya Tanzania. Kwa nini tunaiombea Tanzania? Tunaona kama tuna wajibu mkubwa sana wa kuiombea nchi yetu, na sisi ndio watu tunafikiri watu, nisiseme watu pekee, najua wako wengine wanaoomba, lakini tunamwamini Mungu kwamba kati ya vitu ambavyo ni wajibu wetu sisi kufanya ni kumwambia Mungu juu ya nchi yetu. Na tunapomwambia Mungu juu ya nchi yetu tunavitaja vitu vyote. Hatuishii hapo, tunaiombea Afrika pia. Na mkusanyiko huu mkubwa hauwalengi watu wa aina moja, lakini kundi kubwa ni kundi la vijana, ambao moja ya makusudi ya msingi tunaotamani yatokee ni kwamba ni kuurithisha huu moto wa ibada katikati ya kizazi ambacho ndicho kinachokuwa.
Kabisa.
Tungeitamani hii Gen Z.
Ndio.
Tungeitamani hii Gen Z ishike moto wa Mungu.
Kabisa, kabisa.
Ikiushika moto wa Mungu tutakuwa na Watanzania wanaompenda Mungu. Na ukimpenda Mungu it's obvious utaipenda nchi yako. Utakuwa mzalendo, hautachukua wala kutoa rushwa, hautafanya yasiyofaa, hautafanya makafara. Kwa hiyo tunamtaka Mungu aingie ndani ya maisha ya hii generation mpya kwa ajili ya Tanzania tunayoitamani.
Umesema hapo ni it's about Africa.
Yes.
Na tunaona maombi yanafanyika nyumbani Tanzania. Pengine kuna mwaka ambao tutarajie mtatoka nje ya Tanzania kwenda kufanya hiki ambacho mnakifanya? Au pengine kwenye mwaka huu pia tutakuwa na ugeni kutoka mataifa mengine ya Afrika?
Well, Africa, Aflewo haijaanzia Tanzania tu.
Okay.
Sisi tumeipokea.
Wow.
Imeanza kwa mara ya kwanza Kenya. Ilipoanza Kenya, sisi tulialikwa kwenda Kenya. Tukaipenda ile vision. Na wale founders wakatamani kuupanua wigo, kwa sababu yule vision bearer wetu, mbeba maono, alitamani kuliona jambo hili likienea Afrika nzima. Kwa hiyo sisi tukaifurahia ile vision, tukaipokea, tukaiembrace. Kwa hivi ninavyozungumza na wewe, yako mataifa mengine ambayo tayari yameshafanya na mengine yatafanya baadaye kwa jina hilo hilo la Aflewo katika mataifa yao. Kwa mfano wa Kenya wameshafanya tayari, na tunategemea kuwa na wageni toka Nairobi ambao watakuja kwa ajili ya kuihudhuria ibada hii ya Aflewo Tanzania. Kwa hiyo kujibu swali lako, kama tunawatazamia watu wengine toka mataifa mengine, of course tunawatazamia internationals watakuwa kwa sehemu ya ibada hii.
Okay.
Itadumu kwa muda gani?
Ibada itaanza saa 3 mpaka saa 12 asubuhi. Yeah.
Saa tatu usiku watu ni mkesha.
Saa 3 usiku mpaka ni mkesha.
Aha.
Kwa saa 3 kamili tunaanza mpaka asubuhi saa 12.
Tarehe ngapi?
Tarehe 11 mwezi huu, inamaanisha Ijumaa ya kesho kutwa.
Ijumaa ya kesho kutwa.
Bado siku mbili tu.
Na ni wapi?
Tanganyika Packers Kawe.
Hapa Kawe, jirani kabisa.
Hapa karibu tu, hapa kwenye kona.
Kwa mguu tunafika rafiki yangu. Tunamaliza kipindi, shop tunaunganisha.
Kwa karibuni sana hapa, yes. Mnaunganisha moja kwa moja, ndio, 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 karibu.
Sawa. Kikubwa zaidi ni kwamba itakuwa ni siku moja.
Ndio.
Siku moja. Na kuna mchakato wote mweke mwingine sasa tunahudhuriaje? Kuna yale mpeni Kaisari yaliyo yake Kaisari au namna gani? Sababu lazima pia tuweke sawa hivi vitu. Kama mtu tu aje kwa jamani tunaenda kusifu na kuabudu.
Kuabudu, yes.
Ama kuna mchakato mwingine kwa bana ili ufike kuna labda kuna ticket, kuna nini yapo ili mtu afahamu kabisa mapema.
Kuna hiki sawa. Sawa, mchungaji amegusia hapo kidogo kwa sababu ni ibada. Na ibada tunatamani kila mmoja aweze kufika na aweze kushiriki na sisi. Kwa hamna kiingilio chochote. Kwa anakuja yeye kama yeye, aje na familia yake na majirani wote wanafika. Kwa akija wakifika pale Kawe Tanganyika Packers, wanakuja kwenye ibada tunashiriki pamoja.
Na kwenye hii dunia sasa Ziza, hivi ni vitu vizuri sana ambavyo natakiwa tujitahidi kumwendea Mungu. Najua tunapotea kwa kukosa maarifa mara nyingi sana. Ni kama Masadukayo wale wa enzi zile.
Masadukayo.
Masadukayo wale enzi zile walimfuata Yesu wakamuuliza, Mwalimu, wakati Musa alituambia mtu akifiwa, ndugu yetu akifariki endapo hana mtoto, yule mwanamke anaruhusiwa kurithiwa na wengine ili apate kuzaa.
Na ndugu.
Kwa hiyo kuna mwanamke alifariki kaka yao, kwa wale wakaanza kurithi, wakarithi, wakarithi mpaka yule mwanamke naye akafa. Wakamuuliza, je, siku ya kiyama atahesabika kama mwanamke wa nani?
Mtu wa nani?
Yesu akawaambia, kwanza walishindwa kuelewa maandiko, lakini pili akasema mjui ukuu wa Mungu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa sababu ile siku ile ya hesabu ile hakuna mke wa mtu pale.
Okay.
Umeelewa vizuri? Wala mume wa mtu pale. Sasa vitu kama hivyo sasa ndo hapo ukienda kwenye ile Mathayo ukisoma vizuri utagundua pia ukiachana na ile kwamba watu wanapotea kwa kukosa maarifa, lakini pia hata ukienda Mathayo tena ndo ile anasema njooni nyote mtesekao na mizigo, ni Mathayo hiyo 11:28.
Mathayo 11:28.
Njooni nyote mtesekao na mizigo, msumbukao nami Basi tusogee hapo tukapumzishe mizigo yetu.
msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha.
Kama Ziza mimi na mzigo nataka nikaupumzishe, Kwa hiyo wote msumbukao, mtesekao na mizigo, twendeni tukimbie kule, tusiende kwa mganga.
au sio? Tarehe 11 Tanganyika Packers,
pale mchungaji yupo tukalie na Mungu, ni yeye pekee.
Sekunde chache chache, chochote cha kumaliza ambacho kimesahaulika?
Well, kwanza nikumbushe jina.
Mimi naitwa Farhan.
Yaani Farhani unafaa kuwa mwinjilisti.
Ndio.
Yeah. Na niseme machache. Farhan amezungumza vizuri sana. Lakini niseme kidogo, ibada hailipiwi. Yaani ibada hailipiwi. Yaani hakuna mtu anaweza kailipia ibada. Nilikuwa najibu swali kidogo kwamba je, kwenye
chochote.
Ukisikia ibada, ibada ni bure.
Kabisa.
Kwa sababu ibada, tunapojadili ibada tunamzungumza Mungu.
Ndio.
Anayehusika na ibada ni kati ya anayeabudiwa na anayeabudu. Kwa hiyo sisi tunachokwenda kukifanya ni ibada. Labda kwa kumalizia niseme kitu kimoja tu. Ibada hii ya mwaka huu inayo theme, inayo neno kuu ambalo linatukutanisha pamoja. Na neno hili linatoka kitabu cha Zaburi ya 85 mstari wa 6. Zaburi ya 85 mstari wa 6. Biblia inasema, je, hutaki kurudi na kutuhuisha watu wako wakufurahie? Kwa Kiingereza inasema, will you not give us life again so that your people may be glad in you? Ukiangalia haya ni maombi, hii ilikuwa ni dua. Hawa walikwenda mbali na Mungu, wakatamani Mungu awarejee tena. Kwetu sisi mwaka huu wa 2024 tunaona kama nchi yetu inamhitaji Mungu sana. Hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwakani tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Nchi hii haimhitaji mwanasiasa mpya. Nchi hii inamhitaji Mungu aliye hai ili kuifanya nchi iwe vile Mungu anavyotaka. Na maandiko matakatifu yanatuambia ni heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Sisi kama wawakilishi wa nchi nzima, hakuna chombo kingine Tanzania kinachowakutanisha Watanzania pamoja isipokuwa Aflewo kwa ajili ya ibada. Kwa kupitia chombo hiki tumemwomba Mungu aihuishe Tanzania, alete uhai mpya wa maisha ya kiroho. Ndio maana anatumia kwa Kiingereza, will you not give us life again? Maana yake kumbe kuhuishwa ni kupewa uhai mpya. Huo uhai mpya uanze na viongozi wetu wa serikali, wa vyama, uje kwenye mashirika mbalimbali na kwa Mtanzania mmoja mmoja. Kwa hiyo tukihuishwa, mwisho anasema so that your people may rejoice in you. Kumbe furaha yetu haitokani na kitu kingine, furaha yetu ni Mungu mwenyewe.
Wow. Asanteni sana. Wakati wa kwenda kusifu, kuabudu na maombi ni tarehe 11 mwezi huu, yani Ijumaa hii saa 3 usiku mpaka saa 1 umesema?
Tanganyika.
Mpaka 12 Saa 3 usiku mpaka saa 12 asubuhi Tanganyika Packers, Kawe, jirani kabisa hapa na Clouds, Dar es Salaam.
Saa 3 mpaka saa 12 asubuhi.
Tunakutana kuliombea taifa lakini na Afrika kwa pamoja. Ndugu zetu wa Aflewo wameona hili linahitajika zaidi kwa ajili ya nchi yetu. Asanteni sana kwa kuja Central. Tunawashukuru sana. Mpishi mkuu wa chakula cha kihabari Asia Matona, Mama Thuwaini yuko hapa tayari kwa ajili ya kutupitisha kwenye rada ya Central Clouds TV. Mama Thuwaini, Mama Thuwaini, kila siku nakwambia.
Sawa, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.